So hebu niambie, ulisema we unaitwa nani?
Naitwa Stephen Kariuki.
Kariuki.
Yeah.
Kariuki, umetoka wapi?
Nimetoka kaunti ya Nakuru, Nakuru City.
Okay. Na unaelekea wapi?
Sasa naelekea mpaka Homa Bay.
Homa Bay. Unaenda kushiriki kwa sherehe Madaraka Day.
Sherehe za Madaraka Day. Yeah.
Na hapa sasa ni Kericho.
Yeah.
Na umesema umetoka Nakuru.
Ndio.
So ulianza lini safari?
Nilianza Wednesday tarehe 21 ndio nilianza.
Ulianza ukitembea mguu na unataka kutembea mpaka Homa Bay.
Ndio. Nikitembea mguu mpaka Homa Bay.
Wewe nimekupata sasa hapa.
Ndio.
Mi naenda Homa Bay.
Naenda Homa Bay.
Nataka nikuchukue.
Na nimesema kwa gari sitaki, kwa vile nikitembea, kwa vile hivyo nisha sema kwa roho yangu
Kwa gari hutaki. Unatembea tu. Ehe. Kwa roho yako. Kwamba unataka kwenda na uende ukihamasisha Wakenya juu ya uzalendo.
tembea mguu nikiangalia wanawake wengine, ndio uzalendo wetu wajue Kenya inatakikana tuwe wazalendo na kupenda nchi yetu.
Mzee, nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu sasa hapa ni Kericho.
Ndio.
So utafika lini Homa Bay?
Homa Bay na expect kufika Jumamosi ya tarehe 31.
Jumamosi. Okay. Na unataka kabisa ufike mpaka uingie kwa kiwanja.
Mpaka niingie ndani
Okay. So nia yako ni kwenda kushirikiana na Wakenya wenzako.
na Kenya wenzangu, kwa vile hata nishaenda nyingi, ni ya 13 sasa kwenda ya
Ehe. Ulisema ni ya 13. Ushaenda gani na gani?
nishaenda Kakamega, nishaenda Kericho, nishaenda Kisii, nishaenda Kirinyaga, Waiguru, nishaenda Embu, Nairobi nishaenda safari 5.
Ehe. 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 Ehe.
Na sasa Kericho nilikuwako huko hayo.
Ehe. Ehe. Oho.
Sasa zote ni 13
Na ile kitu tu unafanya ni mambo tu ya uzalendo, kupenda nchi yako.
ya uzalendo na kupenda nchi yangu na kuongea na Wakenya wenzangu ili na tuweze kufurahi pamoja na tuone kweli Kenya tunataka tuishike na umoja, tuwe na umoja ili tuwe, kwa vile sisi wa Kenya ni ndugu wote, hakuna kusema wewe ni kabila gani.
Ehe. Wakenya wenzako. Okay. Ehe. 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 Yes. Ndugu wote.
Kenya hatutaki ukabila, kabila yetu ni Kenya.
As. Ehe. Ni Kenya.
Yeah.
So kwa sababu sasa tunashiriki kule Homa Bay,
Yeah.
nimefurahi kwa sababu wewe pia unaenda kujuana na kushirikiana na kusherehekea na wananchi wenzako wa huko Homa Bay.
Ndio. Wako Homa Bay.
So mzee, nakushukuru.
Yeah.
Mimi nilikuwa naenda Homa Bay lakini wewe mwenyewe umekataa.
Nikataa sasa, lakini si kwa ubaya, nimeshukuru na nikakupongeza pia kwa wewe kuniangalia.
Umesema hutaki. Ehe. So nitakushughulikia vile utarudi kwenda Nakuru, na wakati utarudi usalimie jamii.
Ndio. Ndio.
Ulisema wewe ni miaka ngapi?
Nitawasalimia. Mimi nina miaka 71.
71.
Nizaliwa 54.
Na wewe bado unatembea?
Bado natembea.
Uko na familia?
Niko na familia, watoto na niko na mama, sasa nina wajukuu pale.
Uko na watoto? Uko na mama? Na wachukuu, wachukuu. Hiyo ni mzuri.
Ndio.
Nafikiri wako sawa?
Wote wako sawa.
Wako sawa. Basi utawasalimia.
Isipokuwa sasa naishi bado kwa nyumba ya municipality.
Ehe.
Ile nilizaliwa, wazazi wakaniacha kwa hiyo nyumba, bado mimi nakaa na watoto wangu.
Oh. Okay. Ehe.
Nitafanikiwa na mimi nitapata mali yangu.
So ukirudi unamwambia tu, wakati nilifika Kericho kwa njia tu kuna mtu amesimama amepiga reverse akaniambia mimi ndio county commissioner ya Homa Bay.
Yeah. Ndio. Kwa njiani tu. Ndio. Ndio. Ya Homa Bay.
So ukifika Homa Bay unitafute, nitakutafutia samaki ya kurudi ya kuletea mama.
Tafuta. Nitafurahi.
Sawa?
Ya kupelekea mama.
Haya, kuja salama, salimia kila mtu na kuja salama.
Asante. Wote nitawasalimia. Yeah.
Ukichoka kidogo unapumzika, na uhakikishe utembee na maji, eh?
Ninapumzika. Maji ninayo.
Maji.
Sikosi.
Au uko nayo?
Niko nayo.
Bas, thank you.
Asante sana.
Asante sana. Unipigie simu ukifika.
Nitafanya hivyo.
Haya, haya.
Nitatimiza hivyo.
Nitakutafutia mahali hata ya kulala.
Asante sana.
Sawa sawa.
Okay, thank you.
Haya.